Simba Sports Club ni kama walijiwekea kitanzi hivi kwa sababu Mohamed Nasreddine Nabi, profesa na football genius, dabi ya kiwango cha juu sana, akili kubwa katika maandalizi. Nabi alikamatwa kimbinu na Zoran Maki, counter attack, second ball na side attack, movement na zile combination zake katika idara zote ziliifanya Simba itawale kipindi cha kwanza. Zoran Maki akawa shujaa. Uamuzi mbaya wa kocha wa Simba uliwabadili nafasi ya Pape Ousmane Sakho kutoka upande wa kulia kwenda kushoto na Kibu kutoka kushoto kwenda kulia, kuliua combination ya pembeni kabisa ya Simba. Nabi akaotea mchongo, akaweka nguvu pembeni ya sub ya Bernard Morrison na Jesus Moloko. Ikawafanya kwenda Mwenda na Shabalala kuwa bize huku Ouattara na Inonga wakiwa katika pressure ya Mayele na Aziz Ki. Oh, huyu Nabi ni genius sana. Inonga na Ouattara sio combination nzuri sana na makosa sana. Wote hawana kasi. Halafu hakuna beki punda Mayele alikuwa anakimbia katikati yao kwa sababu alijua wote wanasubiri tukio hawalifikii kabla alijafika katika eneo lake. Combination nzuri ya beki ni moja, of course ni moja awe nginja nginja, yani moja awe nguvu nyingi, lakini mwingine awe ball player defender. Kuwachezesha hawa wawili ni kumpa mshambuliaji mwenye kasi uwezo wa kumwadhibu mlinda mlango wenu. Onyango ni suluhisho la hawa wawili, Inonga na Onyango au Ouattara. Onyango hii inaweza kuwa combination nzuri sana. Aziz Ki mchezaji haswa, anajua kupiga mpira kwenye njia. Alijua mabeki wa Simba hawana kasi, hivyo akawa anapiga pasi zote katika half spaces. Simba walihitaji kuwa na kiungo anayekaba zaidi, lakini hawakuhitaji kumtoa Kanuti haraka. Walipaswa kumwacha Mkude Kanuti, alafu Mzamiru acheze juu yao kwa dakika chache ili kuwavuruga Yanga katika eneo la kiungo. Sawa eh? Dejan Djordjevic mzungu bado ana kazi ya kuendana na mfumo wa Simba na mazingira ya soka la Tanzania. Anacheza sana basic football. Huo ni uwezo wake wa kujitoa kwake. Hakuweka pressure yani pale juu, kuingia kwake kuliwapa utulivu sana Job na Bangala. Nafikiri kama angeingia Boko kabla ya Mzungu, then Mzungu angeingia dakika 80 plus, angekuwa na faida zaidi. Pressure ingetoka kwa Boko na kwenda kwa Mzungu, then Boko angekuwa free. Ushindi unahitaji kujitoa, uwezo wa kusoma mbinu za mpinzani wako, lakini pia ubora wa benchi la ufundi. Simba hawakuwa kujitoa na wakakosa mbinu kipindi cha pili. By the way, game likamalizika hivyo na shughuli ikamalizika hivyo El Stadio di Lupaso, Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. So naomba nikupitishe pia katika sehemu ya mambo ambayo Ally Kamwe ameandika kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Tunafahamu Dar es Salaam is green and yellow, beauty beauty, Yanga bingwa, kuna raha kubeba ubingwa, halafu kuna raha ya kubeba ubingwa wa kumfunga mtani, kwa maana ya wananchi wenye hasira kali ambao wameweza kufanya mambo yao makubwa zaidi katika siku ya leo mbele ya El Stadio di Lupaso, Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam katika siku ya leo. Ebane, moto umewaka kwelikweli, yani moto umewaka na shughuli imekuwa kubwa zaidi katika siku ya leo. Yanga wameshinda kikubwa mbele ya Simba. Mayele ameshinda mechi yake kibabe mbele ya Inonga. What a player, what a moment. King Mayele ameamua tena ngao ya jamii. Tactically Nabi alikosea dakika 45 za kwanza, akapatia dakika 45 za pili. Kivipi? Role ya Aziz Ki wa kucheza pembeni, hii the best kwenye zone ya 14 kwenye 4-2-3-1. Azizi kuwa pembeni kuliifanya Yanga ikose balance. Walipokosa mpira huku Sure Boy na Aucho wakivutika kwa pamoja, Simba walipokuwa wakifanya build up ikawa rahisi kwa Chama kupokea mipira nyuma ya mgongo wao. Dakika 45 za pili Aziz Ki alirudi kama namba 10, Fei akashuka chini, Morrison na Moloko wakaja kuwapa Yanga uhai kwenye mapana ya uwanja. Tactically hapa Nabi aliurudisha of course mchezo kwenye mkono wake, huku Zoran akifanya makosa mawili kwa upande wake. Yapi hayo makosa? Sabu ya Chama, labda kama kuna shida ya fitness, lakini sio Oko wala Okra anayefikia uelewa wa mbinu wa Chama. Usahihi wa pasi na utulivu kwenye boksi la mpinzani, bado Oko na Okra hawajapata linki nzuri kati yao. Kosa la pili ni ile sabu ya Kanuti. Kwa nini? Kanuti alikuwa sharp na alireact haraka kunasa pasi za hatari za Yanga. Viungo wa Yanga walisumbuka sana kuiona njia ya kujenga shambulizi Kanuti alipokuwa katikati. Aziz Ki, by the way, tunafahamu analijua boli sana, ana maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Kama akielewana zaidi na Mayele pale juu, yale maelekezo yote aliyokuwa anayatoa kabla ya kupiga pasi yatageuka kuwa mabao. Kwa mujibu wa sheria namba 12, fouls and misconduct, Henok hakustahili kuzimaliza dakika 90. It was a serious foul play iliyohatarisha usalama wa mchezaji mwenzake, ilistahili kuwa kadi nyekundu. Ouattara ni kitasa cha maana, changamoto ni Henok kukubali kuwa namba 4, lazima kuwa na kiongozi kati yao. Kuna makosa ya kiasi ya mawasiliano kwenye safu ya ulinzi. Well done Kanuti, well done Dickson Job. Nafikiri Bangala ana faida zaidi kiufundi akicheza kati kuliko beki wa kati. Yule mzungu ni mandonga mweupe. Ebane, shughuli imemalizika Dar es Salaam, na Dar es Salaam ni njano pamoja na kijani katika siku ya